Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alhadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu chifu kadhi namba 1, Mheshimiwa mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Alhaji Sheikh Khamis Said Mataka, Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Mruma, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Utawala kijana wetu Mwenda, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Hemid, Katibu wa Mufti na Naibu Katibu wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa wote, mashekhe wa wilaya kama mpo mmoja mmoja, makatibu wangu wote wa mikoa mliohudhuria, wajumbe wa halmashauri kuu, jumuiya ya kina mama inayoongozwa mpaka sasa na mama yetu dada yangu, na wajumbe waalikwa, nadhani kuna wajumbe waalikwa hapa wote, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, jumuiya ya kina ya vijana na wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viongozi, kazi yangu mimi ni kumifungulia hii semina. Nikishamaliza kuifungulia ili mpate kuogelea, nitaondoka, ninyi mtabaki. Kuna mada hapa tulizozipanga zitawasilishwa kwenu ili tuwe na mwelekeo katika jambo letu kubwa tulilonalo la uchaguzi. Na kama mnavyofahamu, na hata Mheshimiwa Rais nadhani ilikuwa katika baraza la Eid alitukumbusha kwamba kuweni makini, kwa sababu hakuna uchaguzi mdogo, hakuna uchaguzi mdogo. Kwa hiyo leo tulipanga, na ilikuwa iwe kabla ya leo, ilikuwa semina hii ifanyike, lakini mimi nilizuia kwamba usifanye hivyo katibu, subiri mimi na Sheikh Mataka turudi, halafu siku ni zipo, baraza ni letu, mipango tunapanga wenyewe, hakuna haja ya kwenda haraka haraka tukaacha baadhi ya mambo ambayo na sisi tungechangia katika kuyaeleza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakumbusha kwamba mbele yetu tuna uchaguzi na kila mmoja katika nyinyi anafahamu. Na jambo la uchaguzi ni jambo la halali, jambo ambalo liko katika Uislamu. Wote mmesoma, mnajua, rejeni tu katika aya ya 44 Ali Imran mtakuta hiyo. Dhalika min amba'i lghaib nuhihi ilaik wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Ni aya inatupa nafasi ya kwamba kura ni jambo lipo na tunaweza tukafanyaje, tukafanya kura katika mambo yetu. Na bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ile aliyoitaja Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema Kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada safara aqra'a baina nisa'i fa ayyatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha ma'a. Hadithi ya Mtume sallam alikuwa anapokusudia kusafiri kwenda mahala fulani, basi anapiga kura kati ya wake zake kuona ni nani anastahili kuondoka naye. Sasa yule ambaye imemwangukia ile kura ndiye anayetoka naye, alikuonesha umuhimu wa kura. Huyu ni bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad. Hadithi nyingine niongezee, niwakumbushe, ni ile hadithi inayotuhimiza kuhusiana na fadhila inayopatikana kati ya adhana na safu ya kwanza. Anasema lau ya'lamu nnasu ma fi nida was-safi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Lau wanajua watu fadhila zilizo katika adhana na zilizo katika safu ya mwanzo, kisha ikawa hakuna nafasi yoyote ya kuweza kuzipata fadhila hizo ila kwa kupiga kura. Mtume anasema lastahamu, wakipiga kura, kuzipigia kwamba mimi ndio ikinitokea ikiniangukia kura nitakuwa nitaswali kwenye safu la awali. Manake kuna fadhila kubwa sana. Zote hizo zinatuonesha namna ya umuhimu wa kupiga kura. Sasa sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa mwongozo uliomo ndani ya Qur'ani, kwa mwongozo ulioko katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna utaratibu wetu, tuna katiba yetu ambayo tumejiwekea, ina taratibu zote zinazohusiana na kupiga kura, kura ambayo itatufanya tumpate kiongozi kwa ngazi zote. Na kama mnavyoelewa, tunayo kwa sasa, kwa mujibu wa katiba, tuna mambo mawili. Kuna viongozi wanaopatikana kwa kura na kuna viongozi wanaopatikana kwa uteuzi. Sasa hawa wanaopatikana kwa kura ndio jambo linalotangulia na ndio tumo katika mchakato. La kukumbushwa nyinyi viongozi ni ile hali ya baraza tulionayo kwa sasa. Baraza lilikuwa hakuna anayelipenda, baraza lilikuwa hakuna anayelitaka. Mimi mwenyewe binafsi nishawahi wakati wa Sheikh Isa Shaabani Simba kama mufti wa nchi kipindi kile wa pili, na mimi kipindi kile kwa mujibu wa katiba kulikuwa na kipengele cha naibu mufti ambacho kwa sasa hakipo. Nilikuwa mimi ndio naibu mufti, nadhani nilikuwa ndio naibu mufti wa kwanza na ndio naibu mufti wa mwisho, kwa sababu kiliondolewa kile kipengele katika. Niliwahi kumfuata shekhe mmoja mkubwa hapa, nikamshawishi na kumhamasisha achukue nafasi ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Aligomba sana, bwana wewe umeniona mimi mpuzi kiasi gani mpaka niwe na shekhe wa mkoa mimi hapa? Vipi Shekhe Bakari bwana? Kaambia bwana, nafikiri una uwezo wa kuelewa, kumbe uelewa wako mdogo kiasi hicho, basi acha. Sasa ni ile namna ya ilivyotapakaa kwa watu kwamba baraza ni chombo cha hovyo, hakina viongozi makini, lakini pia hakina viongozi waliosoma. Shangaa, hakuna viongozi makini, hakuna viongozi waliosoma eh? Wamesukoni kumesema kitu gani kilichosomwa na mashekhe wengine ambacho mashekhe wa BAKWATA hawana ni kipi? Kama Fathul Qarib ndio inasomwa sehemu zote eh? Kama Riyadhus Salihina ni kila mmoja amesoma Riyadhus Salihin. Sila basi inajulikana nyinyi, kuanzia Lamu, Kenya yote, Uganda, Somalia na sisi, sila basi tunajulikana. Ibtidaia ni mtu amesoma nini na nini, idadia kasoma nini na nini, mutawasita wana thanawia inajulikana kasoma nini na nini, masomo ya juu inajulikana mtu kasoma nini na nini. Alafu ujinga unafidikizwa kwenye baraza kwamba hawakusoma, lakini ni chuki kwamba kutoka naye hakuchagulii tusi. Lakini baada ya sisi kama viongozi wa baraza kujitahidi kuleta taghyirat, mageuzi, mabadiliko katika baraza mbalimbali, katika kila sehemu tunapoona kwamba hapa panahitaji kufanyika mabadiliko, kunahitaji kuanzishwa mambo mapya, kunahitaji kuweka vitu ambavyo vinakwenda na mazingira tulionayo, tumefanya kwa kiasi tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka sasa, kwa sababu baraza lipo na mambo yake yapo na hayaishi, ila tutayaacha, alafu wengine watakuja kuendeleza katika vipengele vilivyobakia. Lakini baraza hapa tulipolifikisha limekuwa tamu. Intabihu, baraza hapa tulipofika limekuwa tamu, majlis ladhif, ambapo kila mmoja ana haja na baraza. Hata wale ndio niliwaambia kwamba bwana, kuna nafasi hiyo shekhe wa mkoa bwana, alafu wa Dar es Salaam mkoa wenyewe, tafadhali ingia shekhe, mimi nichukue jina lako, mimi nitakwenda kufanya mambo, tutakupa hiyo nafasi. Sasa hivi wananifuata, sasa hivi niko tayari. Sasa wakati umekwisha shekhe. Wakati umekwisha. Wewe mwenyewe nimekwambia kipindi kile bwana, wewe ukaona kwamba baraza huwezi kuingia, wenzako watakusema, watakubeza, watakuona hivi hivyo ulivyokuwa unaona katika kichwa chako. Sasa baraza limetengenezwa na wenye uwezo wa kutengeneza, mufti na viongozi wake wa makao makuu na masheikh wa mikoa na viongozi wote wa mikoa, wilaya, kata, hata na maimamu tulionao msikitini. Tumetengeneza baraza, limekuwa katika sura ya muonekano, manake ni majlisun marmukh. Ukiliangalia utajua kwamba hiki ili majlisi sawa, kila mmoja analipenda. Sasa tuna jambo gumu na zito mbele, lipi? La uchaguzi. Kwa hii hamu walionayo watu ya kuingia katika baraza, tufanyaje? Tufanye semina kwanza, tupe elekezi, tuwaeleze watu wetu, usije kukaingiliwa na watu ambao hawana type hii, alafu wakaja wakaingia baraza kwa agharadhi walizokuwa nazo wao wenyewe, wakaleta hiki, wakaleta hiki, wakaleta hiki, wakataka mambo haya. Ndio yale ninayozungumza siku zote kwamba kuna mtu hajawahi kufika msikitini huyo, labda siku za Ijumaa au siku moja moja, kwa sababu ni mfanyakazi, ni mtumishi. Akishaachishwa ule utumishi, anarudi msikitini mtu yule, wala hajishughulishi na kazi nyingine, kwamba nimeacha ile, ngoja nitafute nyingine. Yeye anakuja moja kwa moja msikitini, anasali mpaka anazoea, mpaka anazoeleka pale msikitini kwamba sasa tunaye khamsu salawati mwingine hapa. Alafu baadaye anaanza kuzusha msikiti huu hauna management. Sasa hicho cha kwamba huu msikiti hauna management ndio hasa makusudio yake, wala sio kule kuswali. Inaeleweka vizuri eh? Basi ndio ndani ya baraza kwa kipindi hiki kuna watu wanalitaka baraza kwa makusudio na malengo yao. Ushaangalia katika upenye ule, mimi nikiingia pale nitafanya hiki, upenye ule pale nikiingia nitafanya hiki, upenye ule mimi nikiingia nitafanya hiki. Hayo ndio yaliyopo. Sasa tufanyaje? Tukashaurizana, tukaona lazima safari hii tufanye mabadiliko ya kwamba badala ya kutamka tu tukatoa maelekezo mikoani, wilayani, kata na misikitini, Tuwaite viongozi na hasa wa mikoa, waje tuwape maelekezo au semina elekezi ya namna ya kuliendea hili jambo la uchaguzi. Shekhe, naona mnanielewa, makatibu mmenielewa? Anasema kwamba joka kubwa liliuawa na nge, katala al-aqrabu al-af'a, kaua nge kuliua joka kuu. Sasa nyinyi pamoja na ukubwa wenu mnaweza mkauliwa, mkaharibiwa, mkachafuliwa, ikawa hakuna jambo tena. Kwa maana hiyo kusidharauliwe jambo, kwa sababu nge ni kijidudu ambacho kidogo sana, alafu chende kikaue joka kubwa. Ndio hali ilivyo, ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo nimeona nipate fursa hii niwahi kurudi kutoka hija, alafu nije nijaribu katika ufunguzi kusema maneno yangu, kisha mtaendelea na semina yangu baada ya yale maneno yangu. Maneno yangu baada ya hapo itakuwa ni nielekezo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi tulizozifanya. Tuendelee kuongeza juhudi zaidi, juhudi zaidi katika kuwatumikia Waislamu. Sasa changamoto zipo, atahadiyat zipo, lakini zile changamoto ndio wanasema Waswahili, changamoto ni maisha, na katika masuala ya uongozi changamoto ndio zaidi. Kila mmoja ana changamoto kwa nafasi yake, lakini ukiwa kiongozi changamoto inakuwa zaidi. Hilo lazima ulielewe, alafu ukilielewa hilo utaongoza vizuri. Yaani ukilielewa hilo, mimi nina falsafa moja, na ndio maana ikanipelekea kutoa yale maneno matatu ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Kisha baadaye katikati nikawapa makatibu hawa na viongozi wangu wenye viti na nani, neno linaloitwa dondosha okota. Yaani kitakachozungumzwa na kiongozi wa juu, wewe mtendaji unatakiwa ukifanyie kazi pale pale. Yeye hana yeye kishasema naondoka zake. Wewe huku nyuma unatakiwa kulifanyia kazi, dondosha okota. Kwa changamoto zipo, na kwa wewe kiongozi ni zaidi, na wala huna haja ya kufundishwa. Ukirejea tu katika tarehe utaona changamoto ambazo zimewapitia watu wakubwa. Kuna mada mimi naiandika, nataka nitoe siku zijazo juu ya changamoto zilizowapata watu wakubwa, kuanzia anbiya mpaka masahaba, tabiina, tabi'u tabiina, salaf, khalaf, ulama, salatin. Sasa wewe ukiwa kama kiongozi, changamoto zitakukuta. Sasa ukiweka katika akili kwamba changamoto mimi lazima zinikute, kwa sababu ndio utaratibu. Ukiwa katika nafasi ukutwe na changamoto, huumii. Ile itakalokuja la kawaida tu, yule yeye lazima nikute, jambo la kawaida. Mtume amemkuta mambo mpaka watu washenzi washenzi tu bana, waramauhu bilhijara hatta khudhibat bidimai na'la. Hasa Jafar al-Barzaji al-Khazraji anasema namna hiyo, ametupiwa mawe Mtume wa sallam, alafu matokeo ya kutupiwa mawe, kupigwa mawe, hata khudhibat bidimai na'la, vile viatu vyake alivyovivaa viliroa damu chepe chepe kwa mawe aliyopigwa. Alafu waliopiga watu wadogo sana, watu hawana hata Chochote, yani hawana kima, lakini ndio waliofanya mambo yale. Sasa wewe kama kiongozi, manake mambo kama yale yatakukuta, na nyinyi mashehe lazima yamekute. Kwa nini? Si mtume wenu kakutwa? Na nyinyi ndio warathatul anbiya. Sasa ukimrithi mtu unamrithi baadhi, kumrithi baadhi ya mambo, unamrithi mambo yote, kusemwa vibaya, kupigwa, kusukumwa, kusimangwa, kuandikwa, kuadhiriwa, kuaibishwa. Kwa nini? Vitu vyote hivi kuzuliwa vitakukuta. Salam yamemkuta, ameambiwa majnun, ameambiwa kahin, ameambiwa sahir. Yote mambo hayo ukiona hayafai. Unaonaje katika mtaa, alafu tukasema jamani, huu mtaa tunakaa lakini hatukai kwa raha, huyu hapa mchawi, utakuwa na raha? Sasa Mtume sallam amemkuta mambo kama haya. Jawabu unageuza tu kibao, ala, kumbe ukiwa na nafasi fulani au ukiwa mkubwa fulani wakuta na mambo kama haya, ushajijibu. Kwa nini cha kufanya? Unamtazama tena Mtume. Mtume aliacha? Hapana, aliendelea kufanya na mpaka akaitumia, akawa na huruma zaidi. Kumbukeni kile kisa cha Jibril kushuka kule Taif, kisha akamwambia Mungu, Mungu wako nakutolea salamu, anasema hii milima ya Taif. Taif ni sehemu yenye milima mingi, jabali lolote unalotaka lije liwaangamize wa mabwana, ukiomba basi mara moja. Lakini mtume wakati huo hafai kwa madamu. Zaid ibn Haritha hafai kwa madamu, akasema innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, sikuja kwa ajili ya kuwapiza watu mimi hapa, mimi nimekuja kwa ajili ya, mimi ni rahma kwa viumbe wote, kwa viumbe wote. Akasema inni la arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla, nataraji hawa hawa wanaonipiga na kunifanya mambo kama hayo. Maana Mtume kwa pale Taif walimshika, alafu wakamsukuma, alafu wakamburuza maili 2 kutoka mjini, walimtoa maili 2 nje ya mji, wanamburuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado anasema mimi natarajia atatoa hawa hawa ndio watakuwa na kizazi ambacho kitakuja kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka yule malaika Jibril akashangaa, kiumbe namna gani kapewa ofa, sema chochote tuangamize. Yeye kanyamaza kimya, asema yeye ameletwa alikuwa ni rahma, anatarajia hawa kizazi chake ndio kitakacho kuja kunusuru dini. Kashindwa kuvumilia Jibril mpaka akasema sadaqa man sammaka ar-rauf ar-rahim, amesema kweli Mwenyezi Mungu ambaye amekuita wewe ni ar-rauf ni ar-rahim, mpole mno mwingi wa huruma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Na hiyo pia ni sifa Mwenyezi Mungu anayo, inna Allaha bin nasi la raufur rahim. Kwa hiyo tusife moyo, tuendelee kukaza na tuendelee kufanya juhudi kuhakikisha kwamba tunawatumikia vizuri Waislamu, na moja ya kuwatumikia ni kusimamia uchaguzi vizuri na kuwa makini katika kusimamia uchaguzi na wale watakaokuwa na mamlaka ya kuteua na kupendekeza, waangalie wanapendekeza nini, waangalie wanampendekeza nani, muangalie yule mtu ana sifa gani, ana uwezo gani, anaweza kuleta msaada gani na mabadiliko gani katika baraza haya. Lakini pia je, ni mtu wa sampuli gani? Analifaa baraza? Huyu mtu analifaa baraza? Atakuja kulifaa baraza mtu huyu? Baraza ambalo kwa sasa linahitaji watu waliokuwa weledi, wenye uwezo wa kuwaza, wa kufikiri, wa kubuni, wa kuleta maendeleo, wa kuleta uchumi, wa kusimamia dini. Ndio hamu na ndio haja tuliyokuwa nayo. Mtakutana na maneno kwenye semina ambayo yatazungumzwa sasa, kila mmoja kwa njia zake.
Mliona katika ratiba kuna baadhi ya mada zimeguswa hapa na nyingine hazijaguswa, zitazungumzwa kama BAKWATA tunayoitarajia. Atakaye kuja hapa ushapanga azungumze nini? BAKWATA tunayoitarajia ni ipi? Iweje? Watu wake ni wapi? BAKWATA tunayo itarajia dhahiri. Lakini mtaelezwa mambo mengi, mada ziko nyingi, mtaelezwa matarajio ya uchaguzi. Kuna mada inaitwa matarajio ya uchaguzi, mtaelezwa taratibu za uchaguzi, mtaambiwa. Kutakuwa na fomu za wagombea na utaratibu wa malipo, mtagusiwa mambo hayo. Lakini kuna kanuni za uchaguzi, mtaambiwa. Kuna ile jumuiya ya kina mama ambao mwenyekiti wake mpaka sasa ni Mama Shamim Khan, yuko pale. Kanuni za JUAKITA na JUVIKIBA, jumuiya ya vijana ile ambayo Sheikh Muharram Pembe alikuwa ndio mwenyekiti wake, lakini amejiuzuru kwa sababu amsimama. Jamani, huyo kijana sasa hivi tunampa nafasi nyingine. Sasa na yeye mwenyewe ameamua kujiuzuru kutoa nafasi kwa vijana. Haya ndio yanayotakiwa. Sisi tukutaka kumgusa, tumemwacha. Mimi kijana vya haya bwana. Mimi kijana vya haya mpaka mwenyewe kafika kaona haya, sema mimi. Sasa hii ndio ukweli wa baraza. Baraza ina watu wa kweli, watu waaminifu, watu weledi, wenye kujua wanakwenda wapi, wametoka wapi. Kanuni za JUAKITA na jumuiya ya kina mama pia zitazungumzwa hapo, kutagusiwa na mada nyingine nyingine za miguso miguso pia zitatolewa. Tuna Sheikh Mataka, tuna Sheikh Musa na tunao watu wengine. Niseme tu maneno ya kumalizia malizia kwamba hakuna uchaguzi mdogo, na mama yetu Adoktora, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu alitukumbusha kwamba jamani, hakuna uchaguzi mdogo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaendesha mambo yetu na tunatoka katika uchaguzi huu kwa salama. Nadhani tunaelewana. Na wenye kuusimamia utakaofanya huu uchaguzi utakuwa salama ni nyinyi, masheikh wa mikoa ndio wasimamizi wa juu, makatibu ndio watendaji wakubwa kabisa katika kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri. Na sisi huku juu tunatarajia kutoka kwenu. Nadhani tunaelewana. Alafu ningetarajia insha Allah taala nyinyi mlioko mrudi tena. Allahu Akbar, ili tuweze kuendesha ili jahazi tulionalo tuweze kuliendesha. Haja ni sisi tupate viongozi waadilifu wenye insafu. Insafu ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni kuchunga haki. Ndio insaf. Al-insaf maana yake ni kuchunga haki, kupata watu ambao wanaweza kuchunga haki, viongozi ambao wanaweza kusimamia kwa ari, naweza kujitoa. Tunaeleweka? Nadhani kuna hata katibu wa Tabora yupo, tulikuwa naye hija. Nadhani waliona kazi tuliyofanya kule kubwa, nyingine sio zangu kama mufti, lakini nilifanya kuhakikisha kwamba baraza Hakupatikani kitu ambacho kitaigusa baraza kwa sifa mbaya. Na walillahi alhamd, kwa taarifa tu ya hija ambayo tunaisema hapa, hija ilikuwa nzuri sana, haina mfano wake. Tunaweza kusema haijawahi kupatikana hija kama mwaka huu. Ilikuwa ni hija tamu nzuri tuliyoisimamia kwa mpangilio. Hata waratibu wetu wa biitha upande wa bara huku walipanga vizuri, kina Sheikh Musa na vijana wake kina Tahiri, Sheikh Idi Hussein walipanga vizuri, mambo yalikuwa mazuri. Lakini hata mimi nilipewa gari maalum, gari maalum, gari kwelikweli, hakuna mfano wake wa gari hapa. Nilipewa, kanazunguka zunguka nalo huku wapi, nikienda naenda nalo Arafa wapi, sehemu zote na mjini walipopote tunapotaka kwenda. Nimeachana nalo iliponipeleka uwanja wa Madina. Sasa gari naliacha. Na mimi nilikuwa nafanya vitu vile kuonyesha mfano yanavyotakiwa kiongozi kufanya. Sasa nawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe na ibilisi na shetani rajim, uweze kupita uchaguzi wetu kwa salama na kwa amani, lakini tuwe na macho mawili katika kutazama kwetu, tuwe wajanja katika kuangalia kwetu, kwa sababu kuna watu wanataka kuingilia vile vile uchaguzi wetu. Sasa muwe na makini katika kuwapata viongozi ili tuweze kupata viongozi wazuri. Tukishawapata basi tufanye mkutano mkuu kwa ajili ya kuwathibitisha. Wakishathibitishwa warudi wafanye kazi vizuri kama tulivyowatarajia na kama tulivyowachagua. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atupe sahali katika jambo letu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi,
Kwa hotuba hii iliyoitoa fupi, Mwenyezi Mungu aturuzuku kila lile ambalo analiona lina maslaha na sisi katika uchaguzi wetu, lakini atukinge na shari ya kila mwenye shari na mwenye dhamiri mbaya. Mwenyezi Mungu aivunje dhamiri yake na alitengeneze baraza dhidi ya maadui zake, na Mwenyezi Mungu arudishe vitimbi vyao na hila zao juu ya shingo zao. Mwenyezi Mungu atufiche na macho ya maadui na wenye dhamiri mbaya na baraza ambao kazi yao ni kutaka kulichafua tu, hakuna hata siku moja wamewahi kulizungumza vizuri. Mwenyezi Mungu watu hao tufiche nao kama ulivyoficha roho katika mwili. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba tuimarishe kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo, na sisi kama baraza tusimamishe kwa ile siri uliyoitumia kuisimamisha mbingu pasi na nguzo, lakini utuhifadhi na kutulinda kama ulivyohifadhi Qur'an, kitabu chako kitukufu, na utupe baraka kama ulivyompa baraka mtume wako Muhammad, na utujalie, utuondoshee, utustiri aibu zetu, utusamehe madhambi yetu.
amin ya Rabbi.
Kama huwezi kutuitikia dua zetu kwa sababu ya madhambi yetu, tusamehe madhambi yetu ili utuweze kutuitikia dua zetu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.